Urafiki ama ukaribu kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch unazidi kuendelea na nowadays unazidi kukolea, yani unazidi kuwa mtamu kadri siku zinavyozidi kwenda. Watu tulidhani labda ni ilikuwa tu ni kwa njia ya kusapotiana katika harakati zao za biashara, mziki na mambo kama hayo, lakini sasa hivi tunaona kabisa mambo yanazidi kubadilika na mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Yani wanatengeneza sio urafiki tu bali ule undugu ndo jambo ambalo linaendelea sasa hivi. Watu tulijua tu ni kwamba kipindi kile kwa kuwa Hamisa Mobetto, I mean kwa kuwa Tanasha Donna alimsapoti huyu Hamisa Mobetto kwa habari ya kumvesha ama kumdesignia mavazi walivyokuwa kwenye audio, I mean video yao ya ule wimbo wa Laya aliofanya na Official Masauti. Watu walikuwa wanajua tu labda Hamisa Mobetto anamposti kwa kuwa ameonyesha sapoti kubwa kwake, kwa sababu Hamisa alisema yeye huwa anamsapoti yeyote yule atakayemsapoti, na ndio maana akafanya kile kitu kwamba umenisapoti nami nitakutagi, nitakubrand na vitu vingine kama hivyo. Lakini tunaona mambo yanazidi kuendelea kwa sababu ile video tayari ishatolewa. Hamisa Mobetto alisema mengi kuhusiana na Tanasha Donna kuhusu kuvalishwa na yeye, watu wakaona basi ingetosha, kwa sababu wengine sio wote ambao wanavalishwa na Hamisa anawa promote kama hivyo, wanazungumzia kwa muda mrefu kama anavyomzungumzia Tanasha. Ni jambo ambalo kusema kweli watu wengi sana wamelipenda, lakini pia wengi wanajiuliza kwamba kuna kitu gani kati ya hivi jamaa, ina maana urafiki umekuja baada ya kusapotiana au ulikuwepo tangu kipindi cha nyuma, sisi ndo tulikuwa hatujui. Sasa jambo ambalo nimekuja nalo muda huu kwa ajili ya kukujuza ni so amazing, na hisi nawe pia utalifurahia and well, kwa sababu na kama sio, I mean, na maana kufurahia ina maana ukiwa na mapenzi ya dhati na hawa watu ambao nazungumzia, ila kama una chuki na hawa watu au na wewe ni miongoni mwa wale haters wa Tanasha Donna ama wa Hamisa Mobetto, basi najua kabisa hautolifurahia. Of course sasa hivi bana wamepanga kufanya vitu vikubwa, urafiki wao kuwa mkubwa zaidi, hatimaye kuwakutanisha watoto wao. Yani kama unavyojua hawa ni wazazi, kila mmoja ni wazazi wenza wa Diamond Platnumz. Yani ni kwamba hawa wote wamezaa na Diamond, yani ni mabebi mama wa Diamond. Kwa hiyo huyu Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna urafiki wao, ndio maana watu wengi sana wanaweza, yani wanashindwa kuelewa kwamba ni wa aina gani, kwa sababu watu inafahamika kwamba pale unapojua kwamba boyfriend wako ama mtu wako amezaa na mtu fulani au alizaa na mtu fulani, lazima kuna ile hali fulani hivi ya kumchukia mwenzako, iwe wanaendelea iwe hawaendelei kwenye mahusiano. Yani ni kwamba kuna ile hali fulani hivi ya kuweka kinyongo, unajua. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa si kwake kitu ambacho kinamsumbua. Anaamini kwamba huyo ni mwanamke mwenzangu, alizaa naye kabla yangu mimi kuingia kwenye mahusiano. Sio kwamba ilitokea kwamba mimi nipo kwenye mahusiano alafu yeye akaja sijui akafanya nini kwenye mahusiano na mtu, akawa kwenye mahusiano na mtu wangu au akazaa, unaona. Kwa hiyo Tanasha Donna hana hatia katika kuwachukia hawa watu, au hawezi kuwachukia tu hawa watu, yani hawezi kumchukia Zari, hawezi kumchukia Hamisa Mobetto, hawezi kumchukia mtu yoyote yule ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond. Kusema kweli mimi nitamshangaa kama Tanasha akifanya hivyo. Mtu ambaye anapaswa kuchukiwa ni Zari, yani Zari ndo anapaswa kumchukia Hamisa Mobetto, japokuwa pia anaweza akamsamea akiamua, ila tunaona kabisa bifu hili ni bado zito, kwa sababu Hamisa ndio alichepuka na Diamond kipindi kile ambapo Diamond yuko kwenye mahusiano na Zari, unaona eh? Kwa hiyo hiyo ni ugomvi mwingine huo ambao hauingiliwi. Of course ni jambo linaumiza na ndio sababu kubwa sana ya hata Zari kuachana na Diamond kwa sababu ya Hamisa. Lakini unapokuja kwa upande wa Tanasha Donna, alipokuja kwa Diamond Platnumz hakumkuta Hamisa wala hakumkuta Zari, hakumkuta Wema Sepetu wala nani. Kwa hiyo yeye hana haja ya kuwachukia hawa, zaidi tu ni kuwapenda, kwa sababu hata uje kuwachukia watoto wako ama mtoto wako tayari ana undugu na watoto wa huyo ama na watoto wa hao wenzako. Kwa hiyo ni lazima tu ule undugu ama zile damu zitaendelea kubaki na wakuunganisha ni wewe. Ina maana kama utatengeneza chuki na wazazi wenza, ina maana hata watoto wako pia unaweza kuwapalia makaa kwamba hapana, yule nanilia yule mtoto yule wa Zari, hapana, sitaki uambatane naye. Au Zari anaweza akasema, anaweza kuambia wakina Nilan ama wakina Tiffah kwamba sitaki muambatane na yule Dylan, si mtu mzuri, unajua, kwa sababu ya mama yake nani, Hamisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kizuri katika kukitengeneza kwa watoto, ila jambo ambalo amelifanya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna ni jambo la kupendeza kwa kweli. Nimepitia hata kwenye page upande wa comment wa hili jambo ambalo limetokea, watu wengi sana wamefurahia moyo wa Tanasha na moyo wa Hamisa Mobetto jinsi walivyoungana katika kukuza undugu wa watoto wao. Anyway, ngoja nikupeleke moja kwa moja kwenye Hiyo posti ambayo aliposti Hamisa Mobetto alafu Tanasha Donna akacomment. Alivyo comment pale ndo kitu ambacho ndo main point ama ndo key point ambayo nahitaji kuizungumzia, kwamba katika hayo maneno yao wamezungumzia kwa habari ya kuwakutanisha hawa watoto ama kila mmoja na shauku ya kumuona mwenzake. Sasa Hamisa Mobetto aliposti siku za hivi karibuni, siku za nyuma kidogo, aliposti video ya Dylan alafu akawa anaipromote hii account yake ya Instagram ambayo ni mpya. Tunafahamu kwamba Dylan sasa hivi hatumii ile account aliyokuwa anaitumia awali, sasa hivi ana account nyingine mpya ambayo inafahamika kwa jina la Dylan DTZ. Kwa hiyo pale aliandika, "Hi guys, kindly follow my son's new Instagram account," akaitag pale Dylan DTZ. Unaona, Tanasha Donna akaenda pale akacomment akasema, "My munchkin, jamani, his little brother is waiting for him." Yani ni kwamba akamsifia pale alafu akasema mdogo wake anamsubiri sana, yani anamsubiri kwa hamu, alafu akaweka kama vimoji vya makopakopa. Hamisa Mobetto akasema soon soon, yani hivi karibuni, kwa maana ya kwamba huyu alisema mdogo wake anamsubiri kwa sababu Nasibu ndo mtoto wa mwisho kabisa na mdogo kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ina maana huyu Dylan ni atakuwa ni kaka yake huyu na Nasibu ambaye ni mtoto wa Tanasha. Kwa akasema mdogo wake huyo Nasibu anamsubiri sana kumuona kaka yake. Hamisa Mobetto ambaye ni mama yake na Dylan akasema soon soon, yani usijali, hivi karibuni wanaweza kukutanishwa. Sasa je, kwamba Hamisa Mobetto atampeleka Dylan kule Kenya ama anasubiri Dylan anasubiri Nasibu aletwe huku, mimi sielewi. Lakini kama wameshaunda ili daraja au kama wana bondi hii hapa, basi naamini kila kitu ambacho atakipanga kitakuja kufanyika ama kwenda vizuri kama vile ambavyo wanashahuku au wanataka kukifanya hiko kitu. Well, nimeona replies nyingi sana katika hizo comments za Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, replies karibia 50 na zinaenda kwenye 60, kila mmoja anampongeza Hamisa Mobetto na Tanasha kuwa na moyo huo wa upendo. Unaona, huyu hapa akasema you have such an amazing soul, yani ni kwamba una ule moyo wa kipekee sana, ni amazing na vitu vingine kama hivyo. Unaona, huyu mwingine akasema Tanasha Donna unique and humble, akaweka zile code za Kenya. Huyu mwingine akaandika na kusema Tanasha Donna, I love the spirit in you two mamas. Yani anamwambia Tanasha Donna, napenda sana roho zenu nyie wa mama wawili ambaye ni Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha. Huyu akamwambia Tanasha Donna, Mungu akupe maisha marefu, I love you. Huyu akamwambia Tanasha Donna, wow wow, this is so beautiful, yani ni kwamba inapendeza, ni nzuri, amependa. Huyu akasema Tanasha Donna, I love you Tanasha, you are such an angel with a beautiful soul. Dylan and NJ are brothers for life period. Yani ni kwamba anamwambia Tanasha Donna nakupenda, yani wewe una moyo ule wa kimalaika, yani you are such an angel, yani ni kama malaika ambaye ana roho nzuri. Dylan pamoja na Nasib are brothers for life period. Yani Dylan pamoja na Nasib ni makaka ama ni mtu na kaka yake kwa kipindi chote cha maisha, unaona. Huyu akamwambia Tanasha Donna NJ na Dylan wawe wanaongea kwa video call. Huyu akasema much love, lakini mwingine akasema ti yake nakupenda, akamtagi Tanasha Donna. Huyu akasema maadui na wambea watapata ama wataona tabu sana mwaka huu. Mwingine akasema Tanasha Donna, mdada unayejitambua na asiye na makuu, Mungu azidi kukujalia kila lenye kheri juu yako. Huyu akasema yani I can't explain, huyu dada kashajua yule kaka sio na hana sababu ya kuwa na chuki na wazazi wenzie. I say. Well, huyu mwingine akamwambia Tanasha Donna, ingenious, I love you. Mwingine akamwambia Tanasha Donna, you are humble, I love it, good hearted woman. Huyu mwingine akasema Tanasha Donna, Tanasha Donna nimekupenda bure. I say. Comment nyingi sana, lakini kila mmoja akikubali ama akimpongeza Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto katika hii roho ama huu rafiki wenye faida. Maana unajua unaweza ukawa na rafiki na mtu afuwe wa faida, usio wa faida. Yaani ni kwamba ile unakuwa na urafiki na mtu hapo mnachekeana, mkitoka kule tu mnaanza kubezana, mnaanza kufanya nini, alafu hauleti maendeleo. Ila hawa wanajua kabisa sisi ni marafiki sawa, lakini pia sisi tulizana mtu mmoja, na ina maana hawa watoto wetu ni ndugu. Kwa namna moja ama nyingine lazima ije siku wakutane. Ina maana urafiki wetu sisi ama ukaribu wetu sisi ndio utafanya hawa watoto pia wawe karibu. Of course ni jambo zuri sana. Nimependa comment ya huyu mtu mmoja aliyesema kwamba Yani huyu dada kashajua yule kaka sio na hana sababu ya kuwa na chuki na wanawake wenzie. Yani ni kwamba hakuna sababu yoyote ya kuwa na chuki kwa wanawake ambao waliwahi kutembea na mtu wako na ex wako. Tena afadhali hata ingekuwa ni mtu ambaye unatoka naye, na hata kama ingekuwa unatoka naye tayari yule alishawahi kutembea naye, lakini sasa hivi hawapo, wewe uko wewe sasa hivi na huyo mtu. Kwa hiyo haina haja ya chuki, lakini pia haina haja ya kuwa na chuki na wanawake wenzio ambao walizaa naye. Yani ni kwamba huenda ikawa walizaa naye kipindi cha nyuma ambapo wewe ulikuwa haujafika bado kwa huyo mtu. Yani ni kwamba kama Tanasha kama alivyoelezea awali, yani haikuwa na haja ya kuwa na chuki na hawa wakina wote ambao waliwahi kudate na Diamond Platnumz, as long as hawajawahi kumkosea, hawajawahi kumzungumzia vibaya, hawajawahi kumpiga, hawajawahi kumfanya kitu chochote kibaya. Mimi sioni kama kuna sababu ya kuwachukia hawa wazazi wenza ama wanawake wenzake ama watu wa mabebi mama wa Diamond pia, unaona, kwa sababu hana, yani ni kwamba hajakosewa na wao kitu chochote. Kwa hiyo ndio hivyo bana, Tanasha Donna azidi kuonyesha love kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia na hata tunaona vile vile Hamisa Mobetto anazidi kuonyesha upendo kwa mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Anyway, sijui mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hii issue, nakupa uhuru wa kudraw comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sala ziada nikutakia wakati mwema.